Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yaani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mpenzi msikilizaji, sio baadhi ya wazazi tu kwamba ndio wenye tabia ya kutaka kuwakatisha masomo watoto wao ili waingie katika ndoa, bali hata watoto wenyewe mara nyingine huwachagiza sana wazazi wao wakitaka waache skuli ili waowe au waolewe. Jamaa zao wa karibu wanajaribu sana kutumia visa mafunzo kuwafanya watoto hao waachane na mawazo hayo. Je, watafanikiwa? Karibuni.
Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nadhani wahusika wakuu tayari tumetimia, na kama Ameabdi atawahi kuja basi tutakuja kumpa muhtasari. Amesema kwanza ataanzia hospitali.
Sawa.
Kwanza mimi nikupongeze Biasha.
Asante.
Kwa ushauri wako wa kutaka hawa vijana na wewe mwenyewe wawepo.
Kiasi unipongeze kwa sababu hili jambo la kukaa na watoto na kuzungumza nao kuhusu mustakabali wao wa maisha sisi hatukuzoea. Lakini hata wewe nikupongeze kwa kukubali kuwa na mimi shangazi wa mtoto nikuwepo.
Asante.
Mara nyingi mambo kama haya huwa mnayapanga nyinyi wenyewe wanaume, japo mengine hamuyawezi, kisha mnatuletea uamuzi tu tekelezeni, hata kama hayatekelezeki.
Sasa labda mimi nianze kwa ufupi. Saidi, mimi nikiwa mjomba wako na wewe Wadha unamwona shangazi yako.
Ndio.
Na kwamba tumekusanyika hapa kwa ajili yenu.
Ndio.
Tunaomba mtusikilize kwa makini sana. Baadaye na nyinyi mtapata nafasi ya kuzungumza.
Sawa.
Wazazi wenu wametuamini sana sisi, ndio maana wakatupa nafasi ya kukaa na nyinyi ili kutatua tatizo lenu. Sawa?
Sawa, sawa shangazi.
Labda tukija kwenye mada hasa, tunasema hatukatai wazo lenu la kupendana na mpaka kufikiria kuoana, ikitiliwa maanani kwamba nyinyi pia ni watu wazima, nyinyi pia ni watu wa familia moja, mjomba kwa shangazi. Jambo kubwa tunalotofautiana nanyi hapa mpaka sasa hivi basi ni suala la wakati.
Wakati kivipi mjomba?
Ehe, kwanza nyinyi ni wadogo wa umri, lakini pia nyinyi ni bado wanafunzi. Kama wewe Saidi, ndo kwanza upo darasa la 11 na ndio kwanza una miaka 15 kama ishatimia vyema.
Na wewe Wadha hapo upo darasa la 10, ndio kwanza una miaka 14.
Basi wanangu, mkitaka kujua hasa hasara na faida ya mchezo huu, msihangaike, tuulizeni sisi hapa wazee wenu. Mimi kwanza nataka nikupeni mikasa miwili tu iliyowapata wenzenu.
Ilikuwaje?
Waliwachacharisha wazazi wao mpaka wakajiozesha wenyewe.
Hey.
Sasa hapa nataka mnisikilize vizuri sana, sawa? Basi bwana, walilolitaka wakawa wamelipata, lakini kumbe yule mtoto wa kiume yule Alikusudia akamweke mkewe kwenye chumba kidogo cha kwao bandani alikokuwa akilala yeye na ndugu zake.
Eh?
Si unajua penye wazee hapaharibiki jambo?
Ndiyo.
Watoto wakatafutiwa mahala pa kukaa, chumba kikafagiwa ili waje kuhamia maharusi wapya.
He. Eh bwana we.
Unajua kilichotokea?
Ehe. Kikatokea nini?
Tuambie.
Walipokuja kuchamizwa sasa, vyombo vyote vile vikenda kuingizwa kwenye kile chumba chao wanacholala, mpaka ikabidi wao hawana pa kulala.
He.
Maskini we.
Hatari hii.
Ndiyo, pana cha maskini hapo wanangu.
Mtihani.
Siku zote Waswahili wanasema mtoto akililia wembe
Tupewe.
Apewe.
mpe. Kwa hiyo maharusi hao bwana wakawa hawana raha tena. Sikumbuki vizuri, lakini nadhani walikaa kama miezi 6 au 8 hivi, lakini mwaka hawakutimiza hawa.
Okay.
Yule mtoto wa kike yule alianza kurusha kivumbi aachwe.
Kufanya nini tena?
Aliporudi kwao akawa anaomba arudishwe skuli au apelekwe skuli ya kulipia, lakini wapi, maji yameshamwagika tena hayazoleki.
He.
Makubwa hayo.
Makubwa hayo, mbona hayo madogo sana? Subiri biasha, mimi niwape ule mkasa wa juzi.
He, mkasa upi tena mjomba?
Nikuachie tu kwanza, lakini hasa nilitaka kuwapa kile kisa cha shemegi yako kile. Nadhani hicho ndo angejua haswa kama kuacha skuli ili waoane kuna hatari.
Ungetuambia basi shangazi tukasikia.
Kwa bahati nzuri au mbaya, huo mkasa wa juzi, mwanamke tu maskini ndiye alikuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu. Tena basi alikuwa hodari huyo, mashallahu. Masomo yote alikuwa hodari, hasa masomo ya sayansi.
Eh.
Tena.
Kosa lake lilianza kwa kuomba lift kwa jamaa mmoja aliyekuwa anamsimamisha kila siku alipokuwa anaenda skuli.
He.
Akiingia kwenye gari, kumbe njiani hamkuwa na mazungumzo mengine zaidi ya yule kijana kumlaghai, mpaka yule mwanafunzi akakolea sumu.
Hii. Hatari.
Yaonyesha yule kijana alikuwa akijisifu sana kwamba yeye ana mapesa mengi kwao na ana majumba kibao ya magorofa, na kwamba akimwoa atampa nafasi achague jumba moja analotaka wakaishi.
Du.
Oi.
Toba.
Ehe.
Sana pesa huyo.
Si kucheka jamani hivyo. Pole pole yule mwanafunzi akaanza kubadili tabia. Mahudhurio yake ya skuli yakaanza kuharibika, mara aende, mara asiende.
Tume.
Walimu wakaanza kushtushwa na matokeo yake. Wazee wakaanza kushangazwa na kauli za mtoto wao za kutaka kukatisha skuli.
He.
Mwisho kabisa ndio ikagundulika kwamba alikuwa na mtu anamhadaa. Hatimaye aliacha skuli, akaanzisha vuguvugu la kutaka kuolewa. Lakini alitaka kuolewa na yule kijana, na akasema kwamba akikataliwa atakunywa sumu ya panya au atajinyonga.
Hatari.
Mjomba Isa, tena ikawaje?
Hatari.
Unafikiri iwe vipi hapo? Ikawa ile ile ya mtoto akililia wembe
Tupewe.
Harusi ikafanyika, waliokula halua wakala, tuliokula biriani tukala. Lakini mwanamke alipofika makao mapya, ilikuwa bora hata yule aliyoambia shangazi yenu Biasha.
Kwa nini mjomba?
Kwanza ile gari sio ya kwake, alikuwa na azima tu akiwa pale gereji.
Aka?
He.
Hana nyumba ya ghorofa wala kibanda cha mgongo,
Aka.
He.
wala hana kazi yoyote.
Kumbe alikuwa kimhadaa.
Hata wale watu walioshughulikia ile harusi yake wote walikuwa si jamaa zake wala wazee wake.
Kumbe wanaume walaghai eh?
We mtoto, wanaume wapi hao?
Na.
Sio wote bwana. Heshima iko wapi? Ushawahi kunisikia mimi mjomba wako nimemlahai mtu?
Samahani mjomba, sijakusudia kama nyinyi watu wazima.
Aha, hapo barabara. Mnasikia wanangu?
Naam.
Naam.
Wale walidumu mwezi mmoja tu ndani ya ndoa yao wakaachana. Kufika kwao tu maskini yule mtoto akaanza kudai arudishwe skuli. Lakini ikawa ni vigumu sana sana sana, kwa sababu kabla ya kuolewa Alikuwa keshahama skuli zamani kabisa.
Saidi, unasikia mambo hayo? Mimi naona nishaanza kuogopa mwenzako.
Mimi nimeyasikia na wewe umeyasikia.
Ndio maana nikakwambia na wewe.
Bado hamjapewa nafasi ya kuzungumza.
Sawa shangazi.
Kwa sababu haya bado ni madogo. Subirini hasa msikie haya makubwa kwanza.
Shangazi, unaona hayo madogo?
Ndiyo Wadha, kwa sababu tunataka nyinyi mkitoka hapa mkawe walimu wa wanafunzi wenzenu. Miongoni mwa maamuzi mabaya sana kwenu nyinyi vijana ni kuacha masomo kabla ya kumaliza.
Sawa sawa. Lakini pia mimi ninao mkasa mwingine.
Niachie mimi kwanza. Kwa sababu huu ulimfika mtoto wa shoga yangu kipenzi, maskini Mungu amrahamu.
Amin.
Mtoto mbichi akakata roho ndani ya saa moja tu.
La ilaha illallah.
Ikawaje shangazi?
Niache kwanza, naona machozi yananitoka bila kujijua. Yule kijana alikuwa hana dharau hata kidogo maskini, na alikuwa ndo mkongojo wa mama yake.
Mtihani. Toba.
Mungu amsamehe makosa yake huko aliko.
Amin.
Amin.
Hapa nataka Saidi unisikilize vizuri.
Sawa shangazi.
Mnajua yalianza kama hivyo hivyo tu. Wakati yeye ndio kwanza anaingia kidato cha 4, akashawishiana na wenzake aliyemaliza mtihani nao mwaka jana. Mwanamke alikuwa mkubwa kuliko yeye mwanamume. Maskini yule mtoto, kazi ya kufanya alikuwa hana, lakini hata sijui walijidanganya vipi wenyewe. Wakaanzisha fujo mpaka yule mtoto maskini akaacha skuli, akamuoa yule binti yule.
Ehe.
Lakini kama mnavyojua tena ndoa mpya. Bwana akitoka, akirudi bibi anataka zawadi. Akitoka, akirudi ndo hivyo tena. Lakini mwanamume mwenzangu na mie, siku moja bibi akadai kuku. Maskini mtoto wa watu, kuku hana.
Huku. Toba.
Kenda kuvunja banda la watu la kuku mtaa wa pili.
Toba. Mtume.
Wenyewe si wametokea?
Eh?
Watu mwizi, mwizi, piga mwizi huyo, leta moto mchome. Asubuhi anaokotwa maiti.
Toba, la ilaha illallah.
Subhanallah. Saidi, mi harusi sina. Sina saa kwa sababu naona hili jambo mwisho linatuhusu sisi hasa. Tutakuja kula nini? Mie sina kazi. Wewe huna kazi. Mie sitaki. Nataka niondoke sasa hapa kikaoni. Niende zangu ndani nikatamka yangu kava. Sitaki sasa kukaa hapa mimi. Shangazi, naondoka mie.
Ndo shahairi dakika hiyo.
Usifanye haraka Wadha.
Kwa nini mjomba?
Sisi tunakupeni hiyo mifano hai kwa sababu tunajua nyinyi mna akili zenu na mnaweza kutofautisha baina ya mema na mabaya. Hatukutaka kukupeni amri, ila nyinyi wenyewe muone hatari ya kufanya jambo hilo kwa wakati huo.
Ndiyo.
Sasa tunataka kusikia kutoka kwenu, mnatuahidi nini?
Mjomba, naanza mie.
Haya Wadha.
Kwanza mimi nikushukuruni sana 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 wazee wetu, Shangazi Asha na mjomba Isa.
Asante, asante.
Kwa kweli mmetufumbua macho. Sijui mwenzangu, lakini mimi nasema nilikuwa gizani hasa, nilikuwa sioni mbele wala nyuma, sioni chochote mimi.
Ehe.
Kutokana na mafunzo na visa halisi mlivyotupa hapa, shangazi na mjomba, hakuna kipengele hata kimoja kinachotufanya sisi tuache kusoma eti kwa kukimbilia kuoana. Kama ni swala la kuoana, mimi sasa hivi swala hilo nalifuta, uamuzi huo sina wasaa mpaka nimalize chuo. Na elimu hii mliotupa shangazi yangu na mjomba wangu, mimi nakuahidi nitakuwa mwalimu mzuri kwa wanafunzi wenzangu, hasa hasa hawa wa kike.
Ehe, Saidi.
Shangazi, na mimi naungana na mwenzangu hapo kuwashukuru wazee wetu, na pia nataka mkamwambie baba na mama tunawashukuru kwa busara zao.
Asante.
Pengine mngeamua kuchukua mabavu tu, yangeweza kutokea mambo sijui ya kujinyonga, kunywa sumu na kadhalika.
Ehe, endelea Saidi.
Lakini kwa busara zenu Tumeona wenyewe kwamba hili jambo kwa kweli sio zuri, na isitoshe kwa vile mwenzangu Wadha tayari kishaika milengo yake mpaka amalize chuo, na mimi pia nasema kwamba mpaka nimalize vyuo na sio chuo. Pia naahidi nitakuwa mwalimu kwa wenzangu, hasa wanafunzi wa kiume. Elimu Elimu
Kwanza. kwanza.
Basi na sisi kwa niaba ya shangazi yenu hapa Biasha tunakushukuruni sana kwa utulivu wenu na usikivu. Lakini pia tunaamini mliotuahidi hapa mtaenda kuyatekeleza kwa vitendo.
Ndiyo, ndiyo mjomba.
Na sisi tutarudisha ujumbe kwa wazazi wenu kwamba ile kazi ambayo walitupa basi tumeimaliza.
Asante sana mjomba na shangazi.
Asante sana mjomba na shangazi. Tunakushukuru sana kwa elimu mliotupa.
Kweli mjomba, mmetuokoa kweli kweli, maana tulikuwa tushapotea sie.
Tunakushukuruni sana na elimu hii hapa wenzetu.
Asanteni sana, asante.
Naam. Mpenzi msikilizaji, hivyo ni baadhi tu ya visa vinavyowapata wanafunzi wanaojaribu kuacha masomo yao na kukimbilia kwenye ndoa, ndoa ambazo hatimaye hugeuka ndoano. Kwa bahati nzuri sana, Wadha na Saidi wamezinduka kutoka kwenye visa hivyo. Sina shaka na wewe mwanafunzi utayatumia vyema mafunzo ya visa hivyo na kupania vilivyo katika masomo yako, na Mungu atakusaidia. Kwaherini.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.